Naweza nikalitolea maelezo zaidi. Jambo la tano kidogo na lenyewe naomba niligusie. Jumuiya hii toka 2016 tumekuwa tukiendesha kwa kutumia mfuko wetu, kwa kutumia michango ya wanachama wetu, kwa kutumia wadhamini. Toka 2016, kipindi nikiwa kiongozi nakumbuka 2010, kurudi nyuma 2015, 14, tumeshirikiana sana na kama katibu wangu alivyosema, wazee, kama jambo linakufika tunakwenda kwa wazee tunawaomba udhamini. Wamekuwa kutudhamini sana katika mambo mengi sana yaliyopita, wametudhamini katika Bongo Team, nafikiri manager analifahamu hilo na mwenyekiti wa michezo aliyepita na aliyopo analifahamu hilo. Wamekuwa kutudhamini kwenye sherehe mbalimbali, nafikiri engineer ni shahidi kwa hili. Kwa kusema hivyo sasa, kwa sherehe yetu hii ya leo tuliweza kutafuta angalau tupate mdhamini wa nje. Huyu mdhamini wa nje na yeye ametokana na matunda ya safari ya Shenyang. Baada ya kushauriana na baadhi ya watu wenye maono mapana, wakasema ni lazima tuwe na wadhamini wa ndani na wa nje. Kuna muda tunawatumia wadhamini wa nje na kuna muda tunawatumia wadhamini wa ndani. Kwa hiyo for the first time wadhamini wa nje ndio wanaanza kujionyesha na kutusaidia baada ya ule mkutano wa Tasafiki uliofanyika Shenyang. Mdhamini huyu ni Global Link Publisher, Global Link Education. Huyu bwana wa Global atashirikiana na sisi katika event zetu ambazo tutakuwa tunaziandaa. Kwa mfano event ya leo tulimpa information waiver kwamba tutakuwa na activity hii. Okay, japokuwa amechelewa kurespond, lakini baadaye akatuambia kulingana na amount mlioniambia basi mimi nitachangia angalau nusu yake. Akaniambia bwana mdogo, usiwe na tatizo, nitakusaidia angalau nusu yake na nyie mtajikongoja, alafu tutaendelea kusaidizana katika activities zitakazokuja huko mbele. Nikamwambia shukrani sana na jumuiya inaahidi kuwa pamoja na wewe. Kwa swala la Global yeye hata kama tukisema labda tusishirikiane naye sisi, lakini bado anafanya kazi na jumuiya zingine na sisi hatupati hasara kushirikiana naye kwa sababu yeye anajitangaza kuleta wanafunzi China. Kama huyu bwana wa ofisi yake na kazi yake imekuwa recognized na balozi, amekuwa recognized na TCU. Maana kuna kipindi namuuliza balozi vitu ananiambia, Bwana Rajabu, unaweza ukamuuliza Global, Global akakupa ule mwongozo wa TCU, maana anao anatumia mwongozo ule wa TCU. Tulikuwa tunauliziana baadhi ya mambo na Dr. Hamisi kuhusiana na vyuo ambavyo viko recognized na TCU. Maana kuna vyuo vinaleta sana wanafunzi hapa China, lakini baadhi vinakuwa bado havijatambulika na TCU. Kwa hiyo tukafikiria kwamba kama agent huyu wa kuleta wanafunzi China amekuwa recognized na ubalozi, basi hakuna shaka, hakuna wasiwasi wa kushirikiana na sisi. Lakini kama kuna maoni au kama kuna michango, tunaruhusu, tunaipokea na tunaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo tuko flexible. Mpaka muda huu tunashirikiana na Global kwenye mbalimbali. Na nafikiri kuna michezo huko mbeleni, kuna AFCON, kuna sherehe mbalimbali, kuna graduation. Nafikiri mtamuona akijiingiza zaidi katika shughuli zetu. Hatupati hasara kwa upande huo. Kwa hiyo sio jambo la kuacha, ni faida kwetu. Pamoja na sambamba na hayo, napenda nitoe shukrani kwa wadhamini wa ndani. Waongozwe tu na mzee, sasa tunawaita wazee, sijui kama wanapenda. Ndugu Dr. Henry Mayala, naomba usimame tu kwa upande wa wazee kama yupo. Dr. Henry Mayala hayupo. Hawa ni watu ambao wanatusaidia sana. Hata Engineer Nyakira, mwenyekiti mstaafu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, analijua hilo. Jambo la mwisho naomba kuhitimisha kwa kuwashukuru sana viongozi waandamizi, wawakilishi, viongozi wastaafu, wawakilishi wa kila vyuo, social wangu, afisa habari, katibu, makamu mwenyekiti, kwa kushirikiana pamoja mpaka kufanikisha jambo hili. Haikuwa kazi rahisi kulingana na hali ya hewa, Ugumu wa masomo, timetable, kuna wazee wamemaliza mitihani yao jana, kuna wengine mitihani inaanza kesho kutwa. Kwa hiyo sio jambo rahisi. Kuna wengine humu ndani ruhusa yao imetoka ubalozini mpaka kuwaona humu ndani. Kwa hiyo naweza kusema nawashukuru sana sana sana, na niwaahidi kama mnatoa ushirikiano huu, niwaahidi ushirikiano wangu wa dhati. Ofisi ya mwenyekiti ipo wazi, ongea na mimi, namba za simu zipo, njoo inbox tuongee, tunapokea maelekezo. Sisi bado viongozi wachanga sana, japokuwa tuna uzoefu, lakini hatujui mambo yote. Kama kuna mapungufu yametokea, jamani, mimi na kamati yangu, mimi na uongozi wangu tunaomba radhi sana, na kama mmefurahishwa basi na mimi nimefurahishwa pia. Niwatakie Happy New Year, tukaribishe mwaka 2018, tukaribishe mwaka 2019 na kuuaga mwaka 2018 kwa heri na salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay, asante sana mwenyekiti kwa hotuba yako short, lakini ilibeba ujumbe mzito sana. Tunashukuru sana. Ndugu washiriki, tukio linalofuata sasa ni tukio la kutoa zawadi. Kuna tukio la kutoa zawadi. Kiuhalisia sisi sote, na ningeomba kidogo ili nitolee ufafanuzi, sisi sote tupo hapa kwa dhumuni la kusoma, wengi wetu, na wapo wanafunzi wa Tanzania wapo katika vyuo vyao, lakini walifanya outstanding performance for this year, na leo ni siku ambayo tunahitimisha mwaka huu, na vyuo vime recognize na ku appreciate hatua ambazo za kiakademiki ambazo wamezifikia. Sisi kama WUTASA tulipenda vile vile kutoa zawadi kwa wanafunzi hao ambao walifanya vizuri katika vyuo vyao, ambao hao pia ni sehemu ya kupeperusha bendera ya taifa letu. Kwa hiyo ningeomba nimkaribishe mwenyekiti tena kwa kuja kutoa zawadi kwa wanafunzi hao ambao wametokea ni wanafunzi bora wa mwaka katika vyuo vyao. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Asante katibu. Niseme tu kwamba zoezi hili litakuwa endelevu japokuwa limeanzishwa na serikali yangu ambayo mimi ndio mwenyekiti wake. Kama kutakuwa kuna wanafunzi wanafanya wonders kwenye vyuo vyao, wanakuwa recognized, wanakuwa appreciated na vyuo, WUTASA ni nani hata tusiunge hizi juhudi? Kwa hiyo naomba ndugu Salum M. Ahmed tuweze kumpa cheti chake cha kuwa acknowledged na university akitokea university ya Hust. Mzee, tunatangaza mzee, endelea kutangaza. Ili niseme aliyefanya vizuri na yeye akawa ametambuliwa na chuo kwa good performance si mwingine ni ndugu John A. Nyantoli. Huyu ni afisa habari. Anafanya kazi mpaka chuo kinamuogopa kama sio kumtambua. Mzee hongera. Endelea kutangaza. Yeah. Kwa hiyo hao kuna baadhi ya wanafunzi na wenyewe bado wana submit taarifa zao, tunaendelea kuzikusanya na tutazifanyia kazi. Nafikiri kwa matukio mengine yajayo tutaendelea kutoa vyeti vyao vya kuwakubali, vyeti ambavyo wamepewa na vyuo vyao.
La ukataji keki. Kuna keki hapa maalumu na ni keki mahususi. No. Cut it now. Kisha tumalize. Yeah. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe mwenyekiti wa WUTASA kwa heshima zote kwa tukio la kukata keki. Na keki hiyo jamani italiwa na sote humu ndani. Si keki ya viongozi, ni keki ya washiriki wetu wote. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu sana.
Asante katibu.
Mashallah, keki ndio hii hapa naonyeshwa. Imeandikwa hapa kuna Happy Independence na Happy New Year. Mwenyekiti, nimepewa tu heshima ya kushuhudia keki hii na iweze kukatwa mbele yangu, lakini sio kwamba mimi nitakata keki. Hapana.
Afisa habari ameniambia nirudie. The cake imeandikwa the 57th birthday and Happy New Year 2019.
Pitisha meza kwa meza, kwa hiyo kila table wawepo wahusika, tutaweka kipande cha keki alafu wataendelea kuenjoy matunda ya UTASA. Asanteni. Hii ni heshima yako. Unanisaidia? Heshima.
Congratulations.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Wanachama wa UTASA wanakabidhiwa keki kwa masoja wetu.
Soja.
On my behalf, jamani.
Enjoy. Wawakilishi kutoka Germany wanakabidhiwa keki yao ya upendeleo. Msaidizi alete keki hii. Hii keki atakabidhiwa Bakari, anapokea kwa niaba ya meza. So Bakari, you're receiving this cake for the high table. You receive this cake for the high table, right? You represent the high table.